Tumeona itikio kubwa sana kila mwaka jinsi ambavyo sikukuu inaendelea kuimarika, lakini pia tunaona ushiriki wa vikundi mbalimbali vya uimbaji ambavyo vinashiriki, na mwito ni mmoja tu kwamba wafahamu kwamba wanamwimbia Mungu, wanamsifu Mungu. Lakini wito wangu naoutoa kwa ajili ya vijana ni kwa ajili ya kufanya kazi, na hili ni jambo kubwa sana. Hata katika mahubiri tumesisitiza habari ya vijana kujishughulisha kufanya kazi, na katika eneo letu zipo fursa mbalimbali za kilimo, ufugaji, fundi stadi. Ni mambo ambayo vijana wanapaswa wajishughulishe nayo na waondoke katikati ya kutabiriwa kwamba wakikaa tu au kuombewa watatajirika, lakini utajiri wa kweli unatokana na kufanya kazi.
Ibada ya uimbaji wa vijana katika jimbo letu la Magharibi inatuletea kukutana kwa pamoja, kumtukuza Mungu kwa pamoja. Vijana kutoka sehemu mbalimbali wamekutanika, vikundi vya uimbaji kutoka sehemu mbalimbali wamekutana kumsifu Mungu kwa ajili ya kuinua vipawa na karama zilizoko ndani mwao. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu na tunawahimiza vijana wengine waendelee kujiunga katika vikundi hivi kumwimbia Mungu katika roho na kweli na kukutana katika wajibu. Sharika zetu zimeleta vikundi zaidi ya 15 na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu katika vikundi hivi 15 kuna vikundi viwili vya watoto.
Kuna watoto, kuna ya vijana, kuna mchanganyiko, kuna kwaya ya idara ya wanawake, lakini pamoja na hivyo tuna kwaya ya asili. Lengo na shabani kukutanisha Wakristo, vikundi vya kwaya mbalimbali, kuonyesha vipawa vya kumwimbia Mungu wetu katika roho na kweli, lakini katika kuimba ule hali ya ustadi wa hali ya juu, ambapo ni tunavyojua katika Ukristo wetu ni kusifu na kuimba, lakini pia kuimba kwa ustadi kama Daudi anavyosema.
Tumeshiriki uimbaji huu kwa furaha, nimejifunza mengi, kuchangamana na wengine, kujifunza mambo mengi, kuwa na upendo na ukarimu na mchanganyikeni. Tunajifunza mambo mengi kupitia Injili. Nawakaribisha wote kujifunza kupitia vijana wenzetu. Karibuni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa kweli, kwa upande wa vijana kukaa vijiweni, kwanza wanapoteza nguvu kazi yao kwa sababu umri ukishapita huwezi kurudisha. Ninawashauri wamtumikie Mungu, wafanye kazi kwa bidii kwa ajili ya taifa la kesho.